بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وزيرة يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni enyi akina mama wa Kiislamu, na pia ninaihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya utangulizi huu, nimekusudia kukupeni nasaha zangu leo kwa ajili ya maandalizi ya kesho. Nasaha min sunani al-mursalina, kupeana nasaha ni katika mwenendo wa mitume wa Allah. Mitume wa Allah walikuwa ni wengi wa kutoa nasaha, na Allah amenukuu ndani ya Qur'ani nasaha za mitume juu ya umma zao. Na mimi napenda nitumie nafasi hii kukupeni nasaha. Wanasema Waarabu, an-nashu ghaliya, nasaha ni kitu kilicho ghali, haba kupatikana, lakini inatolewa bure wala haiuzwi. Nasaha ni ghali kupatikana, Lakini tatizo lake haiuzwi, inatolewa bure. Ukiipokea nasaha ukaifanyia kazi itakunufaisha duniani mpaka akhera. Ukiipuuza nasaha, yule aliyeitoa hana hasara katika kupuuzwa kwake, lakini wewe uliyeipuuza utakuja kujuta siku ambayo utaikumbuka ile nasaha uifanyie kazi, na haitawezekana tena kufanyia kazi. Nabiullahi Nuhu alayhi salam, Allah alimtuma kwa umma wake kwa muda mkubwa sana, miaka mingi. Alifanya kazi ya kuwalingania watu wake na kuwanasihi miaka 950, yani miaka 1000 kasoro miaka 50. Allah anasema katika sura Al-A'raf aya nambari 62, akinukuu maneno ya Nabiullahi Nuh alayhi salam akiwaambia watu wake, uballighukum risalati rabbi, ninakufikishieni ujumbe wa Mola wangu, wa ansahu lakum, na ninakunasihini. Uballighukum risalati rabbi, ninakufikishieni ujumbe wa Mola wangu, wa ansahu lakum, na ninakunasihini, wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, na mimi ninajua yale yaliyopo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambayo nyinyi hamyajui. Washikeni watoto. Lakini pia Nabiullahi Hud alayhi salam, na yeye pia aliwanasihi umma wake, akawaambia uballighukum risalati rabbi, na kufikishieni ujumbe wa Mola wangu, wa ana lakum nasihun amin, na mimi kwenu nyinyi ni mwenye kutoa nasaha na tena niliye mwaminifu katika nasaha zangu. Katika suratul A'raf aya ya 68. Na Nabiullah Saleh alayhi salam aliwapa nasaha umma wake, akawaambia laqad ablaghtukum risalata rabbi, kwa hakika nimekufikishieni ujumbe wa Mola wangu, wa nasahtu lakum, na nimekunasihini. Katika suratul A'raf aya ya 79. Nabiullahi Shuaib alayhi salam naye aliwapa nasaha umma wake, akawaambia laqad ablaghtukum risalati rabbi, kwa hakika nimekufikishieni ujumbe wa Mola wangu, wa nasahtu lakum, na nimewanasihini. Fakaifa asa ala qaumin kafirin, masikitiko yangu makubwa kwa kiasi gani juu ya watu makafiri ambao hawakubali nasaha. Katika suratul A'raf aya 93. Hawa ni mitume wa Allah ambao Allah aliwatuma kwa kaumi zao, kwa watu wao, wakenda wakawapa nasaha. Kwa hivyo nasaha ni kitu muhimu sana, lakini pia ni nguzo katika dini yetu ya Uislamu. Pale ilipopokelewa hadithi Katika Sahihu Muslim musnadan na katika Bukhari muallaqan kutoka kwa Abi Ruqayya Tamim ad-Dari radiyallahu anhu, anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ad-dinu an-nasihatu, dini ni nasaha. Hii dini ya Uislamu imezungukwa na nasaha, ni dini ya kunasihiana. Qulna liman ya Rasulullah, wakauliza masahaba, nasaha kwa ajili ya nani ya Mtume wa Allah? Qala lillah, Mtume akawaambia nasaha kwa ajili ya Allah. Nasaha za kwanza zatakikana zitolewe watu kunasihiana kwa ajili ya Allah, watu wamwamini Allah, watu wamwabudu Allah, watu wampokeshe Allah, watu wamtegemee Allah. La ilaha ghairuhu, hakuna mwingine zaidi yake. Wamwamini Allah subhanahu wa ta'ala hakika ya imani, na wala wasitie mashaka katika imani zao juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nasaha kwa ajili ya Allah, watu wanasihiana kumwamini Allah na kumtegemea Allah na kutafuta msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waamini kwamba Allah yupo na Allah ndiye mtendaji wa kila jambo, bali Allah ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa, na Allah ana majina mazuri na sifa zilizokuwa nzuri zimekamilika. Kwa hiyo watu wapeane nasaha kwanza, waelekee kwa Mola wao, warejee kwa Mola wao, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, ya ayuha nnasu ittaquu rabbakum, enyi watu mcheni Mola wenu, alladhi khalaqakum walladhina min qablikum, ambaye amekuumbeni nyinyi na amewaumba waliokuwa kabla yenu, mwogopeni huyo Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wote wenye dini na wasiokuwa na dini wamwamini Allah na wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nasaha za kwanza ni watu warejee kwa Mola wao, wanasihiane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume akasema walikitabihi, na watu wapeane nasaha juu ya kushikamana na kitabu cha Allah, Qur'an. Washikamane watu na Qur'an, na yatosha Qur'an kuwa ni mwongozo wao. Kama mtu hatotoshelezwa na Qur'an, hakuna cha kumtosha kingine. Kama mtu hatoweza kuponyeshwa na Qur'an, basi hakuna kitakachoweza kumponyesha kingine. Watu washikamane na kitabu cha Allah. Na imekuja hadithi iliyotolewa na sahaba Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharun, kwa hakika Allah anawainua watu kwa hiki kitabu cha Qur'an, wakawa ni watu wa juu wenye thamani na heshima, na anawaporomosha watu akawadhalilisha wakawa wanyonge kwa hii Qur'an. Kwa hivyo Waislamu warudi kwenye Qur'an, waipe kipaumbele Qur'an, waiheshimu Qur'an, na yatosha kuwa mwongozo wao Qur'an, basi Allah atawainua. Na wakiidharau Qur'an, wakaona haina thamani, wakaishusha, basi na Allah atawashusha. Na hawakhtilafiani Waislamu wa leo katika miji yetu au katika nchi yetu namna Allah alivyowashusha, kwa sababu wao wamekishusha kitabu cha Allah. Ni ajabu kukuta mtu hajui kuhesabu na kuandika, lakini sio ajabu kumkuta mtu hajui kusoma Qur'an. Ni ajabu kwenye familia pakapatikana kuna mtu ambaye hajui kusoma barua. Inakuwaje hajui kusoma barua? Lakini sio ajabu mtu kuwa hajui kusoma Qur'an. Yaweza pia kwenye familia ukakuta ni mtu mmoja anajua kusoma Qur'an na wengine wote hawajui kusoma Qur'an. Qur'ani ambayo ni maneno ya Allah tabaraka wa taala, Allah ameyasifu akasema, la yatihi al-batilun min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Ni kitabu ambacho hakijui na batili mbele wala nyuma. Huwezi kuingiza maneno yako ndani ya Qur'ani yakakaa, haiwezekani. Na wala huwezi kutunga Qur'ani, haiwezekani. Walijaribu mafasaha wa lugha ya Kiarabu kutengeneza japo aya moja, hawakuweza. Na hii ni kuonyesha muujiza wa Qur'an. Lakini wako wapi Waislamu na Qur'an? Kitabu cha Allah wamekiweka nyuma ya migongo yao, kama alivyosema Allah, Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, katika suratu Al-Furqan. E Allah, hakika watu wangu wameifanya Qur'ani ni kitabu chenye kuhamwa. Na leo wamethibiti maneno ya makafiri ambayo waliwaambia watu, la tasma'u lihadha alkitabi walghaw fihi, msikisikilize hichi kitabu cha Qur'ani na mkipuuze. Na kweli watu wameacha kuisikiliza Qur'ani na wameipuuza Qur'ani, na kila mmoja ashughulika na mambo yanayomhusu katika maisha yake, amekiweka nyuma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nasaha za pili zitolewe kwa watu kushikamana na kitabu cha Allah, Qur'an. Watu warejee kwenye Qur'an, waipende Qur'an, waiheshimu Qur'an, waihifadhi Qur'an. Asema Mtume alayhi salatu wassalam, inna alladhi laysa fi jawfihi shay'un min alquran kalbaytul kharbi, yule mtu ambaye ndani ya kifua chake hana chochote katika Qur'an ni kama jumba bovu bovu, pagala la nyumba ambalo linaishi mle ndani nyoka, nge na vidudu mbalimbali. Na ni wangapi katika Uislamu ndani ya vifua vyao hakuna kitabu cha Mola wao? Kwa hivyo nasaha zitolewe katika dini hii kwa watu kushikamana na kitabu cha Mola wao, watu warejee katika Qur'an. Kisha Mtume akasema wali rasulihi, na watu wapeane nasaha kwa kumwamini mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wafate mwenendo wa mtume wake, wamsadikishe mtume wake, wauweke mbele mwongozo wa mtume wake, wasimtangulize yoyote juu ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na leo tushuhudia watu Waislamu namna walivyomweka mbali mtume wao, hawamkumbuki ila katika baadhi ya miezi na katika baadhi ya matukio, lakini maisha yao wanawalani makafiri na wenyewe wanaishi maisha ya kikafiri, wanawachukia makafiri na wao wanawaigiza makafiri, na wanaona haya kumuigiza mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Allah amewaagiza wamtii Allah na wamtii mtume, wamwamini Allah na wamwamini mtume, na wala wasiwe na mashaka katika imani yao juu ya mtume wao, kama alivyosema katika surati Al-Hujurat. Allah tabaraka wa taala anasema, innamal mu'minuna, kwa hakika waumini, alladhina amanu billahi wa rasulihi, ni wale ambao wamemwamini Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Thumma lam yartabu, kisha wakawa hawana mashaka katika imani yao, namna wanavyomwamini Mtume vile alivyowaambia, hawana mashaka yoyote, wana utulivu katika imani yao. Kwa hivyo watu wapeane nasaha juu ya kumkubali Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumsadikisha Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam, imani isiyokuwa na shaka ndani yake. Wajiweke karibu kuyafanya yale aliyowaamrisha na wajitenge mbali na yale aliyowakataza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watu wapeane nasaha juu ya kushikamana na mwenendo wa Bwana Mtume. Nasaha ya nne, Mtume akasema waliaimmati lmuslimina, watu wapeane nasaha kuwaheshimu viongozi wa Kiislamu. Waislamu wawaheshimu viongozi wao, wawatii viongozi wao, midamu watakuwa wale viongozi hawajawaamrisha mambo ya haramu, waliowaamrisha ni mema, basi wawatii viongozi wao. Viongozi wana heshima, na viongozi hawapewi nasaha hadharani, na wala viongozi hawazungumzwi katika mimbari, na wala viongozi hawanyoshewi vidole, na wala viongozi hawazomewi. Lakini leo kwa ushuhudia umma wa Uislamu wapi wameiweka nasaha yao. Kwa Mtume akatueleza sisi tupeane nasaha juu ya kuheshimu viongozi katika yale ambayo wanatufundisha ama wanatueleza mambo ambayo ni ya sawasawa na wala hayana maasi ya ndani yake. Kisha Mtume akasema sehemu ya tano ya nasaha, wa ammatihim, na watu wapeane nasaha juu ya jamii yao. Waislamu wapeane nasaha wenyewe kwa wenyewe, waweze kutengeneza mujtamaa mzuri wa Kiislamu. Waislamu washirikiane, Waislamu wapendane, Waislamu wasaidiane, Waislamu wawe kama mwili wa mtu mmoja. Mmoja akipata tatizo, basi ahisi lile tatizo ni la wote. Wa ammatihim, na watu wapeane nasaha katika jamii zao. Jamii ya Waislamu pia ipewe nasaha. Kwa mlango huu wa hadithi hii na kwa dalili hizi za Qur'ani ambazo nimezitanguliza kuzitoa kwenu, basi mimi nikapenda katika siku ya leo niitumie nafasi yangu kukupeni nasaha. Naomba mnisikilize kwa makini na mnielewe vizuri, muniazime masikio yenu na nyoyo zenu, na yale nitakayozungumza muyashike vizuri katika akili zenu. Imekuja hadithi akhrajahu al-Imam Ibn Majah fi sunani min hadithi Zaid ibn Thabit wal-Imam at-Tirmidhi min hadithi Anas ibn Malik radiyallahu anhuma qala alayhi as-salatu was-salam, amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kana fi dunya hammahu farraqa Allahu shamlahu wa ja'ala faqrahu bayna 'aynayhi wa lam ya'tihi min ad-dunya illa ma kutiba lahu wa man kana fi al-akhirah hammahu jama'a Allahu shamlahu wa ja'ala ghinahu fi qalbihi وأتته الدنيا وهي راغمة. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam amewagawa watu katika sampuli mbili, katika namna mbili. Kundi la kwanza Ni wale watu wanaotaka dunia, na kundi la pili ni wale watu wanaotaka akhira. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu ambaye yeye pupa yake na harakati zake na kujituma kwake anatafuta maisha ya dunia, hana haja na akhira. Mtume anasema farraqa Allahu shamlahu, Allah anayasambaratisha mambo yake. Halafu wajaala faqrahu baina ainaihi, Allah anamwekea umaskini mbele ya macho yake. Walam yatihi min ad-dunya illa ma kutiba lah, na wala hatopata katika hii dunia ila kile alichoandikiwa na Allah. Huyu ni mtu wa kwanza. Shida yake kubwa yeye ni dunia, yuenda mbio kwa ajili ya maisha yake, ale vizuri, avae vizuri, alale nyumba nzuri, watu wampende, wamzungumze vizuri, wamheshimu, apate jina, awe na yeye katika watu mtaani. Pupa yake yeye ni hiyo. Basi mtu kama huyu, Mtume anasema jambo la kwanza, Allah anamsambaratishia yale mambo yake, manake mambo yake yanamshughulisha. Mara utamuona ameingia kwenye chama hiki, mara ametoka ameingia kwenye grupu hili, mara ametoka amekwenda kwa huyu, kana kwamba ni mtu ambaye hana utulivu kwenye maisha yake, lakini ana gari ya kutembelea, ana nyumba nzuri ya kulala, ana watoto wenye afya, na akiugua anatibiwa kwa uhakika. Lakini unamuona kabisa ni mtu hajatulia na ana wasiwasi na maisha yake, mambo yake yamesambaratika. Na ukifika kwake la kwanza ni kukuelezea matatizo, hana shukurani hata siku moja. Mfano ni mwawaona viongozi wenu, watu wana magari na bado wanaiba, wana viwanda na bado wanaiba, wana uongozi mkubwa na bado ni wezi. Tatizo lao watafuta nini? Wana pesa zimewekwa akaunti, hawajui zitakwisha lini, na bado wanaiba hizi ndogo ndogo za raia wao. Allah akasambaratisha mambo yao, hayakai sawasawa. Alafu wawekea umaskini mbele ya macho yao. Hata wageni wanakwenda majumbani kwao wanahisi watakwenda kuwafilisi. Hawana amani na maisha yao, au wamewekea umaskini mbele ya macho yao. Lakini Mtume asema pamoja na kwenda kwao mbio, kuingia kwenye mikopo ya riba, kudhulumu na kufanya namna mbalimbali katika mambo yao, Mtume anasema hawapati katika dunia ila kile walichoandikiwa na Allah tabaraka wa taala. Hawa ni watu fungu la kwanza. Kisha Mtume akasema watu wa fungu la pili, waman kanat al-akhira niyatuhu waman kanat al-akhirata hammahu, mtu ambaye akhera itakuwa ndiyo pupa yake, yeye akifanya biashara iwafikiria akhera yake, namna gani atapata akhira yake, atafika salama mbele ya Mola wake. Kila jambo lake analolifanya tathmini yake ni namna gani anamridhisha Mola wake. Mtu atakapokuwa na mawazo haya, Mtume anasema alayhi salatu wassalam, jamaa Allahu shamlahu, Allah atamkusanyia mambo yake. Hatakuwa ni mtu mwenye wasiwasi katika maisha yake, atakuwa na utulivu katika mipango yake, akiipanga mipango yake inapangika sawasawa. Lakini pia wajaala ghinahu fi qalbihi, Allah atamwekea utajiri katika moyo wake. Allah atamwekea utajiri katika moyo, yani atakuwa ni mtu aliyetosheka, hana tamaa, hata ikimjia pesa ya haramu nyingi kiasi gani hawezi kuikimbilia na wala hana shida nayo. Ametosheka na kile alichokipata katika riziki aliyopangiwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Huyu ni mtu ambaye akhera ndiyo pupa yake. Akipata riziki yake alhamdulillah, akikosa alhamdulillah, yakimkuta matatizo qadara Allahu wa ma shaa faala, akifiwa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hana wasiwasi. Kwa nini? Akhera ndiyo pupa yake, hana kinachomshughulisha yeye ila ni akhera. Basi mtu huyu, jambo la kwanza, Allah yuamkusanyia mambo yake, akiyapanga yanaenda sawasawa. Humuoni mtu mwenye papara, waweza ukakaa kwake mwezi na hujui na matatizo gani, kwa sababu anaweza kuyatatua matatizo yake ni Allahu tabaraka wa taala. Halafu Mtume asema Allah anamwekea utajiri katika moyo, anatosheka, hana tamaa. Akiona blauzi ya mwingine itamani, akienda kwa fulani akaona mpika vizuri, naye atakapika hivyo hivyo. Hana tamaa, akiona chakula kizuri kama kaona maji ya kunywa, hana wasiwasi na maisha yake. Kwa nini? Pupa yake ni akhira, hana pupa na dunia. Kwa hiyo makorokoro haya dunia hayamshughulishi katika kichwa chake. Allah kashamwekea utajiri katika moyo wake. Halafu Mtume asema wa atathu dunya, mtu huyo itamjia dunia, wa hiya raghima, naye hana shida nayo. Dunia yenyewe imekuja dhalili kwake, iko tayari yeye aitumie, na yeye hana shida na dunia. Hawa ni watu sampuli mbili amewazungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini wewe ni katika sampuli gani? Wewe unachagua kuwa katika kundi gani katika haya makundi mawili? Ni wewe ambaye fikra zako ni dunia, au wewe fikra zako ni akhira? Allah tabaraka wa taala ametueleza katika suratu Al-Isra juu ya watu hawa wawili, kuanzia aya ya 18 mpaka aya 21. Akasema Allah, man kana yuridu al-ajila, mtu ambaye anataka haya maisha ya haraka ya dunia, anataka maisha mazuri, aonekane na yeye akiwa kizungu, watoto wake madaktari, kila mmoja na gari yake ya kutembelea, nyumba yake pia haifagiliwi kwa mkono. Ataka ajila, yuataka maisha mazuri ya dunia, mtu ambaye hana haja na akhira. Allah anasema ajjalna lahu fiha ma nasha, tutamharakishia kumpa hiyo dunia hapa duniani, tutampa, tumfungulia miradi yake itanyooka, atapata pesa, atatajwa, atakuwa bwana fulani, ataheshimika. Ajjalna lahu fiha ma nasha, tutampa katika hii dunia kiwango tunachokitaka. Liman nuridu, kwa yule tunataka kumpa, tutampa. Thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura, matokeo ya mtu huyo ambaye atapewa katika hii dunia, Allah anasema tutamfanyia moto wa jahannama, yatakuwa ndiyo makazi yake, ataingia katika moto wa jahannama akiwa madhmuman madhura, mnyonge, dhalili, hana thamani wala heshima, anasogwa kuingizwa katika moto wa jahannam bila heshima yoyote. Kwa nini apate malipo mabaya? Kwa sababu yeye amechagua maisha ya dunia. Wale watoto watufanyia fujo, wazazi wao washike. Huyu ni mtu wa kwanza. Kisha Allah akasema waman arada al-akhirah, na yule mtu ambaye anataka akhira, yeye anaitaka hii, anataka akhira, wasaa laha sa'yaha, akafanya juhudi za kuendea mbio yale mambo ambayo yanamsogeza yeye kuwa karibu na akhira. Anataka akhira sio kwa mdomo, anataka akhira pia na juhudi za matendo anazo, yuendea kuyafanya mambo kwa haraka yanayomfanya yeye aweze kupata radhi za Mola wake, apate akhira yake. Allah anasema wa huwa mu'minun, naye akawa ni muumini wa kweli. Fa Faulaika kana sa'yuhum mashkura, basi hao juhudi zao na harakati zao zitakuwa ni zenye kupendwa na kushukuriwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haya ni makundi mawili ya watu. Kundi la kwanza wanataka dunia, Allah atawapa dunia yao, majumba watayapata, magari mazuri watapata, miili yao itanenepa, watakuwa na majina, watapendeza, lakini makazi yao baada ya maisha haya ni katika moto wa jahannama, wakiwa wanyonge na madhalili. Kundi la pili ni wale wanaotaka akhira, wanafanya juhudi ya kuendea mbio mambo yanayowafanya wao wawe karibu na akhira, na wakawa ni waumini, basi hao juhudi zao zitakuwa na matunda mazuri mbele ya Mola wao. Sasa wale wanaotaka dunia na wale wanaotaka akhira, Allah anasema kullan, wote hawa makundi mawili, numiddu haulai wa haula min atai rabbika wama kana atau rabbika mahdhura. Kullan, wote haya makundi mawili, hawa wanaotaka dunia na hawa wanaotaka akhira, numiddu haulai wa haula, tunawapa na kuwajazia hawa wanaotaka akhira watapewa maisha yao katika dunia, wataishi vizuri, watakula vizuri, watavaa vizuri, hawatakuwa na wasiwasi. Na hawa wanaotaka dunia pia na wao watapewa dunia yao, watakula vizuri, watavaa vizuri. Kullan numiddu haulai wa haulai wa haulai min atai rabbika wama kana atau rabbuka mahdhura. Allah anasema hawa wanaotaka akhera tutawapa na wanaotaka dunia tutawapa, na wala utoaji wa Mola wako hauna uchoyo. Muangalie anapowapa walevi, muangalie anapowapa machangudoa, muangalie anapowapa majambazi, muangalie anapowapa wezi. Allah anatoa wala hajali, wote anawapa, wazuri anawapa na wabaya anawapa. Undhur, angalia utoaji wa Mola wako, kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd, namna gani anapowafadhilisha wengine juu ya wengine. Wala al-akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila, lakini akhera ndiyo ambayo ina daraja kubwa na ina fadhila nyingi zaidi. Kwa hivyo watu wakimbilie akhera na watu waishughulikie akhera yao. Kutokamana na hali hizi mbili, kila mmoja ataangalia mpaka dakika hii kwa upande gani katika juhudi zake na harakati zake za maisha, nini anatafuta, lakini aelewe anachokitafuta kina hali mbele ya Mola wake. Na kuhusieni jambo la kwanza kabisa, badilisheni mwelekeo wenu na dunia isikushughulisheni. Iliwashughulisha waliokuwa kabla yenu, wakaikusanya ikapendeza ikanawiri mbele ya macho yao, wakaiacha na hawakuondoka na chochote. Kharaju kama dakhalu, wametoka kama walivyoingia. Kama alivyosema mmoja katika washairi wa Kiislamu, anasema wanzur ila man hawa dunya biajma'iha, hebu mtazame yule ambaye aliyeikusanya hii dunia kwa namna zake zote. Hal raha minha bighairi alhanta walkafan, hivi ameondoka na chochote katika hii dunia katika vile alivyovikusanya zaidi ya pamba na sanda walioifunga nayo? Utapata jawabu. Kwa hivyo badilisha mwelekeo na ufanye juhudi ya kuitafuta akhira na kujituma kwa kiasi kikubwa, ubadilike na ubadilishe mwelekeo wako wa maisha yako na uingie katika Uislamu, Uislamu aliyokuja nao mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ametuhusia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam mengi katika usia wake, lakini mimi nitapenda nimalizie katika hadithi hii ama hadithi hizi mbili ambazo zitakuwa ni hitimisho ya maneno yangu wa nasaha yangu kwenu, Alafu nikuachieni nafasi ya maswali kama mtakuwa na maswali ya kuuliza. Hadithi ya kwanza, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametueleza akasema, ightanim khamsan qabla khamsin, nufaika na mambo matano kabla haujafikiwa na mambo matano. Pata faida, unufaike na mambo haya matano kabla hayajakufikia mengine matano. La kwanza, Mtume akasema shababaka kabla haramika, nufaika na ujana wako kabla hujafikiwa na uzee. Ujana uliokuwa nao unufaike nao, na wala usisubirie uzee. Je, huu ujana ulionao sasa hivi wanufaika nao vipi wewe kukurubisha kwa Mola wako? Katika watu watakaopata zawadi nono siku ya Kiyama, zawadi iliyokuwa na fadhila kubwa mbele ya Allah siku ya Kiyama ni watu walioutumia ujana wao katika dini ya Allah. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam amesema, sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, watu wa aina saba watafunikwa na kivuli cha Allah siku ya Kiyama, siku ambayo hapata kuwa na kivuli zaidi ya kivuli cha Allah. Jua litakuwa maili moja hapo karibu, watu watapata jasho halijawahi kutokea katika maisha yao. Jasho litajaa. Kuna baadhi ya watu jasho litajaa mpaka kwenye magoti, wengine kwenye kiuno, wengine kwenye tumbo, wengine kwenye kifua, wengine watakuwa wanakunywa vibaba. Jasho limefika mdomoni, wanarukaruka, jua liko hapa, macho yamekodoka juu, adhabu kabla hawajaingia katika moto wa Jahannam. Sasa katika watu watakaopata bahati ya kukingwa na kivuli cha Allah, Mtume anasema washabun nashaa fi ibadatillah, ni kijana ambaye katumia ujana wake katika ibada ya Allah. Nufaika na ujana wako kabla hujafikiwa na uzee. Kuna watu Allah akawapa ujana, wasichana. Mimi ni msichana, lazima nionyeshe usichana wangu, nitavaa hivi, nitatembea hivi, nitasema hivi, hakuna tatizo, hakuna atakayekushika, hakuna atakayekupiga, hakuna wa kukuuliza, lakini aliyekuumba yupo na siku yako ipo. Kwa hiyo utumie ujana wako vizuri ukunufaisha mbele ya Mola wako salama. Allah anasema katika Qur'an, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, tafuta katika kile alichokupa Mola wako nyumba ya akhira. Kakupa ujana wako, tumia ujana wako kabla hujafikiwa na uzee wako kutafuta nyumba ya akhira. Kisha Mtume akasema, wa hayatika qabla mautika, utumie uhai wako kabla hujafikwa na umauti. Nufaika na uhai wako, leo uko hai, walillahi alhamdu, hujafa. Wangapi uliokuwa wajua wamekufa, wewe umebakishwa hai. Kuna kitu gani umemfanyia Mola wako mpaka akakuacha hai? Hakuna. Lakini kakuacha hai upate kutubia madhambi yako, upate kurekebisha tabia zako, upate kurejea kwa Mola wako. Amekuacha hai Mola wako. Kwa hiyo utumie uhai wako vizuri kabla haujafikiwa na umauti wako, ukaanza kumuomba Allah akurejeshe japo kidogo, uje urekebishe yale uliyoyaacha, kitu ambacho hakiwezekani tena. Jambo la tatu, Mtume akasema, wasihatuka qabla mardika, itumie afya uliyokuwa nayo kabla haujakutwa na maradhi. Ukilala kitandani unasema nikipona nitaanza kusali, mimi nikipona nitajistiri, wallahi naona kama nitaka kufa vile. Ugonjwa wa kitandani, kwa sababu afya imepotea, wakumbuka ibada, wakumbuka mambo ya kheri, mwiteni fulani aniombee dua. Siku zote kuomba mziki, leo omba dua kutoka wapi? Akija mtoto wako kutoka madrasa, mwanangu njoo shike kichwa niombee dua. Ah, mbona ulipokuwa mzima ulipokuwa ukaswali wakataa. Sasa tumia nafasi yako wewe ya afya uliyokuwa nayo Kabla haujakutwa na maradhi ukalala kitandani, huwezi tena kusimama, waanza kuweka matumaini yasiyokuwa na matarajio yoyote. Na jambo lingine Mtume akasema, wa ghinaka qabla faqrik, utumie utajiri uliokuwa nao kabla hujapatwa na umaskini. Utajiri sio mpaka uwe na pesa, hicho kidogo ulichokuwa nacho katika riziki yako kitumie vizuri kabla hujakikosa katika maisha yako. Na la mwisho Mtume akasema, wa faraghika kabla shughulika, itumie faragha uliokuwa nayo kabla haujashughulishwa. Leo ni mama au ni binti, haujaanza kuulizwa lolote wala hujaanza kupewa mashtaka yoyote, hutaki kushughulika na mambo yaliyokuwa na faida. Wasubiria sasa ushakuwa na watoto watano sita, na mimi nataka nisome dini, utasoma nini uelewe? Kila siku utakuja madrasa na wewe waona wapigiwa kelele tu. Kwa nini ulikuwa wewe hujaanza kushughulishwa, hukutaka kutumia nafasi yako ya faragha ili uweze kufahamu yaliyokuwa na faida na wewe? Sasa ushaanza kushughulishwa, watoto wakufanyia fujo, mume hakuelewi, ndipo waanza kuifikiria dini. Mtume atuambia basi watu waitumie faragha waliokuwa nayo kabla hawajashughulishwa. Haya yote matano sisi sote tuko nayo, basi kila mmoja anufaike nayo kabla hajafikia wakati wa kuyapoteza. Hadithi hii imepokelewa na al-Imamu Hakim na pia Imamu al-Baihaqi kutokamana na hadithi ya sahaba Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, na pia imekuja katika njia ya mursala katika hadithi ya Maimuna bin Maharan kwa Imam Ahmad kwenye kitabu chake Az-Zuhdi na Imam al-Baihaqi na Abu Nuaim katika Hilya. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine ambayo imetolewa na Mama Aisha radhiallahu anha, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, man arda an-nasa bisakhati llahi sakhata Allahu alayhi wa askhata alayhi an-nas, wa man arda Allaha bisakhti an-nasi radiya Allahu anhu wa arda anhu an-nas. Rawahu Tirmidhi wa Abu Nuaim. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi hii ambayo ninaimalizia katika nasaha zangu kwenu ambazo ni nasaha za pili, Mtume anasema man arda an-nasa, yule atakayehitaji kuwafurahisha watu, bisakhti llah, kwa kumkasirisha Allah, yeye ataka watu waridhie japo Allah atakasirika. Maana yake kwamba akawa afanya mambo ya kumuasi Allah, lakini anachoangalia yeye majirani zake wasimkasirikie na watu wenzake katika familia wasimkasirikie. Atakayewaridhisha wanadamu kwa kumkasirisha Allah, sakhata Allahu alayhi, Allah atamkasirikia mtu huyo. Allah akikukasirikia hautanufaika, bali utakuwa katika watu waliopata hasara. Wa askhata alayhi nnas, na pia watu watamchukia baadaye. Kwa hivyo wewe usifanye mambo kwa kuwafurahisha watu, fanya mambo kwa kumfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume akasema waman arda Allah, na yule ambaye atamridhisha Allah bisakhti nnas, hata kama watu watachukia, lakini yeye akaangalia Allah anafurahi kiasi gani, je, Allah anapenda? Basi Mtume anasema radiyallahu anhu, Allah atamridhia mtu huyo, wa arda anhu nnas, na watu pia watamridhia. Kwa hiyo mimi nasaha yangu ya pili, na kuhusieni na kunasihini murejee katika dini yenu, mshikamane na dini yenu na mshikamane na sunna za mtume wenu. Lolote takalokujieni katika maisha yenu ya dunia lipimeni, muliangalie katika kitabu cha Allah na sunna ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Itakapokuwa limewafikiana na kitabu cha Allah na sunna ya mtume, lichukueni mlifanyie kazi. Itakapokuwa limetofautiana na kitabu cha Allah na sunna ya mtume, liacheni hata kama watu watakasirika. Tafuteni radhi za Mola wenu na wala msitafute radhi za wanadamu. Yaangalie haya yafanyayo, yanamfurahisha Allah yafanye, na wala usiwaangalie wanadamu, kwa sababu wanadamu hawana shukurani, lakini Mola wako ana shukurani na anapenda kukuona wewe unapenda kumfurahisha yeye. Ni mengi katika haya naweza kuyatolea mfano, lakini sintopenda nichukue muda mrefu katika kutoa mifano, kwa sababu ndo kwanza leo tumekutana, na mimi ninatarajia kuwepo hapa katika mji wenu kwa siku mbili ama tatu, kwa maana ya kesho na kesho kutwa. Kwa hivyo natarajia mengi nitazungumza na nyie kina mama wa Kiislamu wa mji huu wa Kahama, na mengi nitakuelezeni katika yale ambayo nimeandaa kukuelezeni yenye faida na nyinyi, na nyinyi muende mkayafikishe kwa ndugu zenu na kuwanasihi ndugu zenu. Na tutafuteni radhi za Mola wetu, tutafanikiwa. Lakini tukitafuta radhi za wanadamu hatuwezi kufanikiwa, na Allah atatukasirikia na tutapata hasara katika maisha yetu ya dunia na pia maisha yetu ya akhera. Na imani kwa nasaha hizi fupi ambazo nimezifupisha, nitakuwa nimeeleweka na nitakuwa nimefahamika, na kuhusieni muyafanyie pupa yale yanayokunufaisheni, kama alivyohusia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Amesema Mtume katika hadithi ambayo imesimuliwa na sahaba Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutokamana imetolewa na Imam Muslim katika sahih, Mtume anasema ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah wala ta'jizanna, kuwa na pupa katika yale ambayo yanakunufaisha, sawa ni katika mambo yako ya dunia yanakunufaisha, kuwa na pupa ya kuyatenda kwa uzuri, na pia vile vile mambo yako ya dini kuwa na pupa ya kuyatenda kwa uzuri, kuwa na pupa ya kuyafanya mambo yenye manufaa na wewe, na yasiyokuwa na manufaa na wewe usiyapupie. Wasta'in billah, na uombe msaada kwa Allah. Usitegemee akili yako, pesa yako, wala umaarufu wako, wala nguvu yako, tegemea msaada wa Allah. Kuwa na pupa katika yale yenye manufaa na wewe, na umuombe Allah msaada juu ya hilo, na wala usishindwe, usiseme siwezi, hapana, lakini jitume na Allah atakupa taufiki na utafanikiwa. Na imani katika haya niliyofikisha katika nasaha zangu mmenielewa, na namuomba Allah tabaraka wa taala akujalieni muweze kuyafanyia kazi na muweze kuyafikisha kwa wenzenu, waweze kuangalia mustakbali uliokuwa mzuri utakaonufaisha katika maisha yao ya dunia na pia maisha yao ya akhera. La mwisho ni kwamba nimekusudia katika ziara hii ya siku chache katika mji huu kufundisha darasa maalum, ambayo darasa hii ni darasa ya tauhidi, lakini nimeiandika kwa Kiswahili nikiwa naamini kwamba Waislamu wengi wanaweza kusoma, na ipo nyingine nimeiandika kwa Kiarabu, nimempa mwalimu aweze kuitoa kopi. Darasa hii nakusudia kwamba uisome, uelewe, na wewe ukamfundishe mwanao na mumeo na ndugu zako wengine, wanawake wenzako. Sababu iliyonipelekea kuandaa darasa hii, katika ziara zangu na darasa zangu mbalimbali, nimegundua katika watu wanaopotea kwa kasi kubwa ni wanawake, na makafiri wanafanya juhudi kubwa kuwapoteza wanawake, sababu ndio walezi wa wanaume na ndio walezi wa majumba. Akiharibika mama, imeharibika familia nzima. Kwa mimi nimeandaa darasa hii nikiwa naamini anayesoma madrasa ataweza kusoma na asiyesoma madrasa ataweza kuisoma. Darasa hii inazungumzia Uislamu, maana yake, nguzo za Uislamu na shahada ya Uislamu, shahada, vitenguzi vyake, nguzo zake, sharti zake. Basi ni mafupi sana, lakini mimi nahitaji kwamba uyasome uyaelewe.
Halafu ibakie ni wewe kuyafanyia kazi katika maisha yako na usaidie kuwaelimisha wanawake wenzako ambao tayari wameingia katika bahari hili lenye kina kirefu cha dunia na sasa hivi namna ya kutoka wanashindwa. Kwa hiyo darasa hizi zitaanza kesho insha Allah. Mimi naomba kina mama nyote mtoe fotokopi, kama mwalimu ataweza kutoa nyingi mpewe, na zikibakia mtoe nyinyi wenyewe kwa gharama zenu. Ni uwezo wangu ni mdogo, kwa hivyo nimezitoa chache, nimekuja nazo hapa nikikusudia katika siku chache ambazo nitakaa na nyinyi, badala ya kuwa mwaniazima masikio yenu na nyoyo zenu mwanisikiliza, basi mnisikilize kupitia maandishi, msome na mjue nilikuja katika ziara hii nikawafundisheni hiki kitu kimoja peke yake. Nikipata ziara nyingine nitakuja na kingine tena, lakini nimekuja kuona kwamba naweza kuwa nazungumza tu na watu wanasikiliza, wakaondoka, wakifika kule wakaulizwa, haya mmeambiwa nini huko msikitini? Sema mawaidha mazuri kweli kweli. Wanasemaje? Mazuri tu, hakumbuki hata moja tena. Hii ni hali si ya wanaume wala ya wanawake, ni hali ya watu wote. Kwa hiyo namuomba Allah atupe taufiki na atuwezeshe katika kuisimamia dini yake na kufundishana dini yake kadri ya kiwango kidogo cha elimu alichotujalia. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin.